Katika makala hii, mtazamaji wa PDK Generation, tutakwenda kuangalia suala lingine la muhimu sana kwenye hizi artesunate ambazo ni kwa ajili ya kutibu severe malaria. Na kwa wewe ambaye huja subscribe bado kwenye channel hii, ambaye ni mgeni au labda ulikuwa unaangalia lakini huja subscribe, na kusihi fanya hivyo, bonyeza subscribe hapo chini, halafu twende kwa pamoja. Sasa katika matibabu haya ya severe malaria, una artesunate zako, umeshajua kwamba unahitaji vials ngapi kulingana na strength. Kinachofuata ni dilution na reconstitution. Kwanza unaanza ku reconstitute, halafu baadaye unafanya dilution ambayo ndio kuchanganya sasa hii dawa ili ifae kwa ajili ya kwenda kumchoma mgonjwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumesema unatakiwa ufanye reconstitution, alafu hatua ya pili unafanya nini? Unafanya dilution. Sasa hii reconstitution unatumia sodium bicarbonate, alafu dilution unatakiwa utumie sodium chloride au D5. Sasa ni lazima uanze kwanza kuweka sodium bicarbonate kwenye ile vial. Unachukua ampule ya sodium bicarbonate, unaweka, una draw, unaivunja. Ukishaivunja maana una draw kwa kutumia syringe, alafu unakwenda una inject kwenye vial yenye ile powder ya artesunate. Alafu baada ya hapo ndio unakuja kwenye nini, kudilute kwa kutumia sodium chloride au dextrose 5% ambayo ni D5, tumezoea kuita hivyo. Ukienda kinyume na hapo utakuwa unafanya makosa na unatengeneza kitu ambacho sicho. Ni kwa nini na kwa namna gani tutakuja kuangalia hapo mbeleni zaidi, lakini kuna kitu kimoja katika sekta hii ya afya tunaita cost effectiveness. Lazima tuongelee hapa kwa sababu inaweza ikawa katika kituo ambacho unafanyia kazi una hizo strength zote tatu, yaani umesha calculate unahitaji vial mbili za zenye miligramu 120, lakini what if kama hizo vial hazipo na inatakiwa kwenda kuzinunua mahali, au what if unazo zote, unazo zenye miligramu 60, miligramu 30 na miligramu 120, utafanya nini? Kabla hatujaenda zaidi huko, nafikiri ni vizuri tukaongea hilo cost effectiveness kwenye haya mambo. Cost effectiveness ni lazima tutumie gharama ndogo as much as possible, lakini tu achieve lile lengo letu ambalo tunalikusudia. Sasa hata katika kufanya hizi dilution na nini na hizi number of vials, kama unazo zote tatu, kuna namna unaweza ukafanya ili kuminimize ile gharama inayokwenda kwa serikali au kwa mgonjwa, iwe ni private iwe ni public. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Sasa ili uende kuangalia hichi kinafanyikaje, tutachukua tu mfano mmoja. Amekuja yule mgonjwa ambaye ana kilo 60, mgonjwa wako ana kilo 60 kilograms. Hapa tulipata huyu atahitaji miligram ngapi? 144 miligram baada ya kufanya mahesabu. 144 miligram za nini? Artesunate. Sasa hizi miligram 144, let's assume kwamba katika facility ambayo upo kuna ya miligram 120, kwa maana ya unayo hii ya 120, halafu unayo hii ya 60, halafu pia una hii ya 30. What would you do? Sasa ili kusiwe na wastage kubwa na gharama isiwe kubwa, kwa hii kwa mfano tutaangalia hii 144 imeshazidi 120. Kwa hiyo tuanze kuchukua vial moja. Huu ni mfano tu, kuna mambo ambayo inabidi yafanyike. Tukichukua vial moja ya 120 yenye 120 miligram, maanake itatumika yote. Sasa ikishatumika hii yote, maana yake ni nini? Kwa sababu tunazo za 30 pia zenye miligram 30, badala ya kuchukua nyingine yenye miligram 120 yote ambapo wastage itakuwa ni kubwa, unaweza ukachukua ya miligram 30 ukaifanyia dilution na reconstitution kama inavyotakikana, Kwa hiyo utakuwa na miligramu zingine ngapi? 30 miligram kwenye vial nyingine ya miligram 30. Sasa ukijumlisha hii 120 na 30 unakuta hii tayari ni mia ngapi? 150 miligram. Kwa hiyo unaona hizi tayari zinatosha, zinamtosha huyu ambaye atakuwa anahitaji dozi hii. Kwa hiyo badala ya kuchukua labda za 120 vial mbili, ni vizuri ukachukua ya 120 moja, halafu ukachukua na ya 30 moja. Na volume zake utadraw tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo the challenge ni kwamba kutakuwa na haja ya kupiga mahesabu fulani fulani, lakini it's worth doing it kama unafahamu namna ya kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii yenye 120 miligram bei yake ni ghali kuliko hii yenye miligram ngapi? 30. Kwa hiyo ukichukua mbili, let's say tufanye assumption tu ya haraka haraka, hii ya miligram 120 moja, vial moja unaweza ukakuta inauzwa 15,000. Sawa eh? Sasa ukitumia mbili, ukisema uchukue mbili za 120, manake hiyo ni elfu ngapi? 30,000 hapo imetumika. Haya, hii ya miligram 30 inauzwa shilingi let's say roughly ni 5,000. Kwa hiyo ukitumia ya 120 moja itakuwa 15,000. Alafu ukaongezea hapo na ya miligram 30 moja ambayo ni 5,000 tumesema. Hapo utakuwa umepata ngapi sasa? Elfu ngapi? 20,000. Na zote utakwenda kuachieve kitu kile kile. Na kwenye hii scenario ya pili utakacho discard ile kiasi cha artesunate kitachukua kimebaki kwa ajili ya kumwagwa kitakuwa ni kidogo kuliko ukichukua mbili zenye miligramu 120, ambapo hiyo ya pili utadraw kidogo sana, alafu the rest utaimwaga, unless uwe una wagonjwa wengi kwa wakati huo ambapo itahitaji kuzitumia hizo zote. Na ikumbukwe hii artesunate baada ya kuifanyia reconstitution na dilution inatakiwa itumike ndani ya lisali moja. Kwa hiyo ni vizuri kuwa economical pia. Kwa hiyo kama unazo nyingi, hata kama huna nyingi pale, lakini huyu mgonjwa anatakiwa kwenda kuzinunua mahali mara moja, au zitachukuliwa mahali alafu aje kufanya replacement. Kama mko wengi na mna ufahamu wa kutosha kuhusu hizi calculations, basi ni vizuri kuwa pia cost effective. Ni vizuri tukawa cost effective ili kupunguza gharama kwa serikali pamoja na wananchi ambao wanakwenda kuzilipia hizi dawa, au hata kama ni wahisani wanazilipia, kwa sababu tunajua matibabu ya malaria kwa kiasi kikubwa ni hizi dawa ni bure, lakini wale wahisani pia wanatumia pesa kwa ajili ya kuzinunua hizi dawa. So it is very important kuwa cost effective kama unaelewa. Lakini kama huku unaona kuna kuchanganya na huyu mgonjwa ni wa severe malaria, tumesema matibabu yake yanahitaji kufanyika kwa haraka, nenda tu na ile njia ya kwanza, kwa sababu uhai wa mtu ni muhimu zaidi kuliko haya mambo mengine. Lakini kama unaweza kufanya hivi, fanya hivi. Tukutane katika makala ijayo tukiendelea sasa na utaratibu huu wa sodium bicarbonate na sodium chloride pamoja na D5 ama dextrose 5%. Ukiwa na comment tuandikie hapo, na usisite kulike makala hii hapa kwenye channel ya PDK Generation. See you next time.